Naam, ni Jumatano ya tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka ni 2024. Hujambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu sana katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi kwenye kipengele cha yasemavyo magazeti. Nitakaye kusomea taarifa zote katika ukurasa wa mbele na nyuma. Naitwa Andrew Baigez Nehemia, mtangazaji wako siku ya leo. Karibu sana na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa zaidi ni kwamba kumekucha. Tume ya Rais ya maboresho kodi yaanza kupokea maoni. Katika ukurasa wa pili ndipo taarifa hii inapatikana. Unaweza kukamata nakala yako kiundani zaidi ukajua yaliyoandikwa. Lakini taarifa nyingine yasema mwanadada aeleza chungu na tamu za safari ukombozi mwanamke wa Kimasai katika ukurasa wa 11. Lakini taarifa nyingine, polisi yakiri vilio ni vingi na TCRA yadai haitahusu. Kwa nini? Kamata nakala yako kuweza kujua kiundani zaidi. Na gazeti la Nipashe katika ukurasa wa nyuma mahususi kwa ajili ya michezo, kubwa zaidi ni Chemaron aitakatisha Simba Mbeya akizoa tatu. Hizo ni pointi tatu ambazo wamepata katika mchezo wa jana. Lakini Diarra atoa siri kumzuia Ateba. Ateba huyu ni mshambuliaji wa kikosi cha Simba Sports Club ambaye sasa hivi anatisha kweli kweli. Na hizi mtazamaji ndizo taarifa ambazo zipo katika gazeti la Nipashe siku ya leo. Na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kubwa zaidi taarifa ambayo imepewa kipaumbele ni kwamba kumekucha daraja Jangwani. Kwa nini? Litajengwa kwa bilioni 97, miezi 24, manake miaka miwili hapa. Tuna TANROADS yapewa maagizo. Lakini taarifa hapa nyingine kwamba ni nyingine bilioni 125 kujenga miundombinu ya kudumu da. Ni kwa nini? Kamata nakala yako kiundani zaidi uweze kujua. Samia ataka usimamizi sheria kuepuka ajali. Kwa nini? Kamata nakala yako uweze kujua katika ukurasa wa taarifa ndipo inaendelea hapo kiundani zaidi. Biteko asema ushirikiano wa Singapore unufaishe wananchi katika ukurasa wa 3. Taarifa hii inapatikana pia. Tume yataja mambo matano kukuza mapato ya kodi katika ukurasa wa pili. Taarifa hii inapatikana mtazamaji wa Mlimani TV, kamata nakala yako kiundani zaidi uweze kujua. Lakini nikija katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo ni kwamba mahususi kwa ajili ya kimichezo, taarifa kubwa zaidi, Simba ya zinduka na Yanga kama kawa. Tanzania yabaki nafasi ya 110 viwango vya FIFA. Nafasi ya 110 ndipo Tanzania tupo kwa sasa. Mkwasa atoa 11 stars ya CHAN. Hizo ndizo taarifa za kimichezo kubwa zaidi. Lakini hapa Mo awafariji Simba. Kamata nakala yako mtazamaji katika ukurasa wa 23. Taarifa hii ndipo inapatikana. Lakini Aslay amlilia Mzee Pembe. Kumbukwe Mzee Pembe alikuwa ni mwigizaji ambaye amefariki. Na hizi ndizo taarifa ambazo zipo siku ya leo katika gazeti la Habari Leo siku ya leo. Majira inasema kwamba tume ya Rais maboresho ya kodi ya waita wananchi. Taarifa hiyo ndiyo imepewa kipaumbele zaidi siku ya leo. Darasa la 4 kuanza mtihani wa upimaji leo. Biteko asisitiza umuhimu wa mifumo thabiti ya matumizi nishati jadidifu. Kwa nini? Kamata nakala yako katika ukurasa wa 4. Taarifa hii inapatikana kiundani zaidi. Ajali ya mabasi yaua abiria 8 Mwanza katika ukurasa wa 4. Taarifa hii inapatikana kiundani zaidi, taarifa ambayo ni ya kusikitisha ya ajali hizo ambazo zinazidi kutokea kila siku. Lakini Tanzania na Singapore kuimarisha ushirikiano katika ukurasa wa 5, na taarifa hii imepewa kipaumbele siku ya leo katika magazeti mengi kweli kweli. Maono ya Rais Dr. Samia, miradi ya Boost yalivyoboresha elimu Ilemela. Na Majira katika ukurasa wa nyuma, Manula arejeshwa kikosi cha Stars, ndio taarifa ambayo ipo. Ikumbukwe Manula ni kipa wa Simba Sports Club ambaye sana sana amekuwa akiwekwa benchi na Kamara, lakini tunaona amerejeshwa katika kikosi cha Stars. Tusubiri tuone kiwango chake. Na hapa ni kwa VAR wa Sudani Oktoba 27. Ikumbukwe siku hiyo itakuwa ni kimbembe kwa timu ya Taifa Stars kuweza kuhakikisha wanakuja na kitu kilicho bora na matokeo ambayo ni Watanzania wanahitaji. Simba Sports yazoa alama 3 kwa Prisons, ndio taarifa ambayo ipo, ambapo ni mchezo wa jana ambapo wameibuka na ushindi wa goli 1 na Chemalon akiweza kuwapa hizo alama 3. Ndizo taarifa ambazo zipo siku ya leo katika gazeti la Majira. Na nikija katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, kubwa zaidi yametimia. Nini yametimia? Kamata nakala yako uweze kusoma kiundani zaidi kwa nini yametimia. TRA yawapa siku 30 waliotelekeza bidhaa maeneo ya forodha. Mashirika ya umma yasisitiza kuzingatia vipaumbele vya rais. Ni vipi hivyo vipaumbele vya rais? Kamata nakala yako kiundani zaidi katika ukurasa wa 21 ndio taarifa inapatikana. Rais Samia atoa agizo udhibiti wa ajali nchini. Katika ukurasa wa 4 taarifa inapatikana. Ikumbukwe ajali zimezidi kuwa nyingi sana hapa Tanzania. Sasa rais ameamua atoe agizo hili kuhakikisha watu wanazingatia hizi sheria. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru siku ya leo, Rais Samia atoa tiketi za ndege kwa washindi wa Samia Motocross. Kamata nakala yako uweze kujua kiundani zaidi. Simba ni kicheko kwa nini? Taarifa za kimichezo hizi. Lakini pia kuna taarifa nyingine, Manula akumbukwa Stars. Taarifa tumeshaiona katika magazeti yaliyopita, na zipo taarifa nyingi. Mtazamaji, unaweza kamata nakala yako ya Uhuru siku ya leo uweze kujua kiundani zaidi taarifa ambazo zipo hapo. Na katika gazeti la Mwananchi Tanzania, taarifa kubwa inasema kwamba tatizo linaanzia hapa, vijana kupenda mashangazi. Ndio taarifa kubwa ambayo ipo. Ikumbukwe na hapo jana taarifa hii imeweza kuandikwa kwenye magazeti mengi. Vijana imekuwa ni shida kweli kweli kupenda mashangazi. Sasa inabidi vijana waweze kubadilika, wafanye kazi kwa bidii. Simulizi za huzuni, ajali ya wanakwaya KKKT ndio taarifa ambayo ipo na zipo picha hapo. Unaweza kukamata nakala yako kuweza kujua kiundani zaidi sababu za ajali hii ya wanakwaya. Ujenzi daraja la Jangwani na tiba ya kumaliza foleni. Habari picha inaonekana hapa, kuna daraja limejengwa vizuri kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kutatua shida za foleni ambazo zipo hapa Tanzania au Dar es Salaam sana sana. Taarifa nyingine, safari za Dar Dodoma kwa mabehewa ya gorofa. Kwa nini? Kamata nakala yako uweze kujua kiundani zaidi, usome kwa nini imekuwa ni hivi. Mabehewa ya gorofa safi sana kabisa, mambo yanakuwa ni mazuri. Na nikija katika gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani kwa ajili ya taarifa za kimichezo siku ya leo, taarifa kubwa zaidi, nani wa kuwazuia? Hapa kuna alama ya mshangao, nani wa kuwazuia? Akina nani hao? Kuna Chama na Pacome watisha. Yanga mechi 51 TPL bila kupoteza nyumbani, ndio taarifa ambayo ipo hapo ya kimichezo. Simba mguu sawa. Simba mguu sawa pia, hiyo ndio taarifa ambayo ipo kutoka pale kwa wana Simba. Lakini taarifa nyingine, UDSM na Savio kinapigwa upya. Kamata nakala yako ujue kiundani zaidi. Arsenal kama mastaa wa NBA ndio taarifa ambayo ipo hapo. Lakini vile vile UEFA leo Jumatano kuna Barcelona na Bayern Munich saa 4 kamili za usiku. Na mtazamaji wa Mlimani TV, hapa ndipo natamatisha kuangazia taarifa zote ambazo zimeandikwa hapa siku ya leo katika magazeti ya leo. Nilikusomea taarifa hizi mbele na nyuma. Jina langu naitwa Andrew Baigezi Nehemia. Karibu sana, usiwe kando ya televisheni yako, mengi zaidi yanakuja toka hapa Mlimani TV.